Kinyago ni mmoja, tukisikia kinyago wa Simba basi ni huyu hapa mwamba mwenyewe anakwambia Simba ni yeye, haijalishi ifungwe ifunge, yeye ni yake peke yake. Kinyago, habari yako?
Shwari, mambo vipi?
Salama za wewe?
Niko poa, niko poa, nashukuru Mungu.
Tukiangalia msimamo ambao mnaenda nao Simba si mbaya, si haba, kwa sababu Pape mwenyewe anakwambia Mgunda kaza kushikilia timu na anakwambia timu ni ya kwake na hatimaye atafikisha sehemu ambapo inapostahili kufika.
Ndio.
Kwa kumwangalia na kocha Mgunda kuanzia mechi ambayo ameweza kuikabili dhidi ya Namungo mpaka hivi ya sasa, unaona mwelekeo upoje kwa Simba?
Si mbaya, si mbaya kutokana na tulisare na Namungo, toka tulisare na Namungo, mechi zilizofuata tumeshinda kama hivi. Mchezo wa juzi hapa tumeshinda, tumemgaragaza pale Geita kwa goli 4-1.
4.
Si haba, na lengo letu tuingie nafasi ya pili kibabe, lakini ndo kama hivi tunaendelea kupambana, tuko nyuma kwa Azam goli 5. Katuzidi kutokana na mchezo aliocheza wa mwisho, alicheza na JKT pale. Akapata ushindi wa goli 2, kwa hiyo sisi tukashinda goli 4. Kwa hiyo hapa sisi katuzidi goli 5. Kwa hiyo bado michezo miwili sasa hizi ambayo sisi tunajiuliza, mchezo unaofuata sisi nadhani utakuwa Arusha pale kama uongozi walivyopanga walivyoamua, tutacheza pale Arusha. Naamini kabisa KMC lazima watuachie point 3 zetu muhimu ambazo tunazihitaji, walau tutashinda na magoli 4 tena tupunguze ile gap kubwa ambalo katuacha sana Azam. Goli 5 si ndogo, ni nyingi sana, lakini kwa uwezo wa Simba kama watajipapatua kweli, Mwamba Lusaka kama kweli karudi, kwa sababu tumeona kwenye mazoezi kama kweli karudi, mimi naomba Chama Mwamba Lusaka kama nasikia kilipu hii akacheze mpira kweli kweli, akatoe pasi za maana. Lengo ni ana mazumuni timu yetu ipate ushindi, tuweze tena, ushindi sio mdogo, walau hata magoli 4 tuache gepo moja, hata kama mechi ambayo inayofuata najua itakuwa pia ni ngumu sana. Itakuwa ni ngumu sana, lakini naamini tunaweza tukashinda, walau tushinde hata kwa goli 2 au 3, lakini mechi hii ya kesho kutwa tarehe 25 ni muhimu sana, muhimu sana kama mechi nyingine zilizokuwa tunapita hapo nyuma. Ni muhimu sana. Kwa hiyo uhakika tushinde goli za kutosha, point 3 muhimu na goli za kutosha, kwa sababu Azam anapambana sana, lakini na sisi tusiwe nyuma sana. Mashabiki wa Simba kusupport timu na wachezaji wetu wasituangushe kutokana na uhaba ambao tulikuwa nao. Tuna uhaba mkubwa sana wa kuchukua point 3 na goli za kutosha, lengo letu tufike namba 2. Kwa hiyo mimi nadhani wachezaji ndio sisi mashabiki hatuna shida, tuko tuna support timu kivyovyote vilivyo, tunapambana. Wapo ambao wamekata tamaa, lakini kila siku Juma Mgunda anavyozidi kupambania timu inavyozidi kufanya vizuri, nao wanakuja. Kwa hiyo mimi naona muda mfupi ambao upo tuutumie. Mechi mbili zilizobaki ni ndogo sana na ni kubwa. Kwa hiyo na ni muhimu sana kwetu, natakiwa tufanye juu chini, wachezaji wetu wapambane, wapambane kuliko walivyokuwa wanapambana mechi zote zilizopita. Hao ambao wameshapona tayari, wakina Saido, wakina Chama, huu muda mfupi ambao upo naomba utumie vizuri. Mwamba Lusaka kama kuwadondosha watu, wadondosha watu kweli kweli. Muhimu sana sisi pointi 3, muhimu sana tupate ushindi mkubwa wa goli 4 za kuendelea ikiwezekana. Simba hii inachechemea chechemea. Kutokana na huku chechemea chechemea kwetu, inatakiwa tuonyeshe makucha yetu sasa. Tuna njaa na point na ushindi mkubwa wa game ya tarehe 25. Kwa hiyo tuna uhaba mkubwa sana. Mashabiki wa Simba popote walipo, tujitahidi tusapoti wale wa kule wenzetu ambao wako kule Arusha wafike kwenye timu waisapoti. Wengine tuko huku tutashindwa kufika, lakini wenzetu wa Arusha mjitahidi msapoti timu huko, imefika nyumbani kwenu msapoti. Wachezaji wetu wa Simba mpambane, mpambane, mpambane. Tunahitaji pointi, tunahitaji ushindi mkubwa, tunahitaji kufika namba 2 ambayo tunahitaji. Shirikisho sio kuzuri, namba 3 sio kuzuri. Kwa hiyo mimi naomba wachezaji wa Simba msituangushe mashabiki, msiwaangushe Watanzania, msiwaangushe wapenda mpira. Tu focus na game yetu, tuachane na mambo mengine. Wengine wana stare yao tarehe 25 hiyo, wengine wana stare yao. Mimi nimeshukuru uongozi wa Simba kutoa timu hapa na kupeleka kule, kwa sababu hiyo tarehe 25 jiji hii nadhani itakuwa lipo fire sana, kutokana na wenzetu wanapambana, wanashangilia ubingwa wao ambao wameshinda mara 3 mfululizo. Kwa hiyo nadhani Dar es Salaam nzima siku hiyo itakuwa ina hamsha hamsha ya wenzetu. Kwa hiyo sisi tunaona uongozi wa Simba kupeleka timu kule tukachezee kule imekuwa jambo jema. Kule najua kutakuwa kumepoa, Simba ikacheze kule, tuchukue pointi 3 muhimu na magoli ya kutosha, tutasogea na tutafika nafasi yetu ya pili ambayo ipo. Azam nafasi yake ya 3 ile ile. Naombea dua nafasi yake ya 3 ile aende kudondoka. Hata kama atapambana ataenda, sababu ni mpira wa miguu. Azam hakika wa kutoboa Kwenye ligi ya mabingwa ni mdogo sana kutokana na wao wa uchezaji wao japo wamesajili kweli kweli, lakini mimi naamini kabisa Azam yaani awamu za kwanza tu watatoka, yaani awamu za kwanza tu. Kwa hiyo sisi timu yetu naiombea dua nyingi na viongozi wakae wapambane, wapambane kweli kweli. Sasa hizi sio muda wa kupigizana kelele mitandaoni, sasa hizi ni kuombea dua nyingi, ni kuendelea kuhamasisha wachezaji wetu wacheze, wacheze, tuchukue point 3 muhimu na magoli ya kutosha. Lengo letu namba 2 tuchukue. Tunafanyaje? Tunapishana pishana sana na Azam, tunapishana pishana sana, lakini Azam katuzidi goli 5 ni nyingi sana, lakini kwa wachezaji kama wataamua kujituma kweli kweli, goli 5 sio nyingi. Tutafunga goli 4, tutafunga goli 3, tutakuwa tumebakiza goli 2. Mechi inayokuja kivyo vyote vile lazima tushinde, lazima tushinde. Na timu zetu za kibongo, mimi naombea wachezaji wa kibongo wajitume kweli kweli. Yaani hii ligi ionekane ligi kubwa, wachezaji timu pinzani ambayo inakutana na mkubwa icheze kweli kweli, lakini sio timu inakutana na Yanga kama vile inaonyesha na ipapatua, lakini haina inachofanya, kama Geita, kama Dodoma vile, kama Geita. Yaani timu hizi Watanzania nawaambia wachezaji wetu wa Kitanzania, hamko serious bado. Uchezaji wenu mnaonekana mnacheza tu ili mradi timu inaingia kwenye ligi eti ipo msimu mzima inajiwekea mikakati kwamba isishuke daraja. Baada uingie na mikakati kwamba nataka nichukue ubingwa, na pambana nichukue ubingwa, unajiwekea mikakati, uongozi unaweka mikakati, nataka msimu huu nisishuke daraja. Wapi na wapi? Ndio ligi yetu nasema kubwa hivi. Lengo la kuwa na ligi kubwa kama hivi, Simba anakutana na timu ya kawaida tu inamgaragaza au yeye anaigaragaza. Yanga anakutana na timu ya kawaida tu inamgaragaza au anagaragazwa. Sio kila timu, hasa Yanga kaifunga 5-5, timu ngapi zimekufa 5-5 ikiwemo na Simba. Kwa hiyo ina maana wachezaji wa kibongo hawako serious. Timu ya Yanga kawaida tu. Kwa sababu Yanga imeenda na upepo mkubwa, ndio maana timu baadhi na hizi timu nyingine zimefikia hatua za kukubali kufungwa. Eti kwa sababu Simba alifungwa 5 basi na wao wanaona wasifungwe 5 wao wakina nani. Kwa hiyo mimi naona Watanzania, wachezaji wengi wa Kitanzania, chezeni mpira, acheni siasa nyinyi wachezaji. Kama umepewa nafasi ya kuchezea kuhakikisha klabu yako, cheza mpira kweli kweli, jitoe kweli kweli, ufike hatua klabu yako ikuuze kwa gharama nyingine. Usitegemee kucheza kwenye timu hiyo hiyo tu, unacheza misimu mitatu minne timu hiyo hiyo. Cheza vizuri uuzike, wewe ufanye hiyo biashara na wewe upate masilahi yako. Lakini sio unapambana unacheza ambapo uchezi chochote, msimu huu tena timu yako inashuka daraja na wewe unaanza kupiga hesabu kwamba utaenda wapi tena. Kwa hiyo mimi naona wachezaji wa Kitanzania, fanyeni kazi, mnahitajika, yani tumieni akili, chezeni mpira, mkacheze mataifa mbalimbali, acheni kucheza Simba na Yanga. Tunahitaji wachezaji wa Kitanzania waondoke. Kama msimu kama hii tumesikia tetesi Yanga anauza wachezaji kibao tu, lakini Mtanzania sijui mmoja, ndo nini sasa? Wakati inatakiwa Tanzania ambao wao wananyang'anyiwa wao wengi, wao hata 10 kila msimu unavyoisha Watanzania 10 wao wanauzwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tufike hatua tuwekeze kwenye mpira, tuache siasa. Siasa zipo na mpira upo. Kwa hiyo tufike hatua tuwekeze kweli kweli, wachezaji wa Kitanzania chezeni mpira. Kwenye ndondo huku kuna wachezaji wazuri kuliko hata wachezaji wa ligi kuu. Ndondo kama uongozi wa TFF, mimi nasema wakae chini wafuatilie. Kwenye ndondo za hizi ndondo kama ndondo kuna wachezaji wazuri na wanacheza kweli kweli na wanajituma, wana njaa ya kufunga, wana njaa ya kushambulia kuliko hata kwenye ligi kuu wachezaji wa ligi kuu hizi. Wafuatilie, waende mtaani, waweke mashindano ya madogo madogo ya mtaani, waone, wachukue vipaji, hivyo vipaji wakapeleke kwenye timu ya taifa. Timu za taifa hizi zinachezwa na vilabu, wachezaji wengi wanacheza kwenye timu na za ligi kuu, lakini mimi naona TFF nao wangerudi mtaani waangalie kuna wachezaji wazuri ambao wanaweza wakafikisha nchi yetu timu ya taifa mbali kabisa. Wapo mtaani tunawajua kwa kibao, lakini zile nafasi zile za kufika pale kwenda kuchezea kule ndo wanazikosa. Kwa hiyo uongozi wajaribu kuzunguka. Nipo kwenye Simba yangu, naipenda Simba yangu, naomba kesho kutwa Simba icheze vizuri, wapambane, wapambane kweli kweli. Simba nguvu moja, nguvu moja iwe kweli kweli, nguvu moja kuanzia kwenye uongozi, wazee, mashabiki, kila kitu kwa ujumla, nguvu moja endelee. Asante sana.